Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mmefanya kazi kubwa sana kuandaa mashindano hayo Qur'an, ikiwa leo ni mwezi tatu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii taratibu iko vipi?
Kwanza alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufikia hapa muda huu, wakati huu tumehitimisha zoezi letu hili kubwa la mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yanayoandaliwa na taasisi ya Faraja Islamic Foundation iliyopo Kivule, Ilala, Dar es Salaam. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanikisha jambo hili kubwa, jambo hili adhim, jambo hili la kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ikiwa leo ni Ramadhani ya tatu. Lakini pia tunawashukuru wadau wote ambao wametusapoti juu ya ufanikishaji wa jambo hili. Lakini pia tunawashukuru wazazi wa wapenzi wa Faraja, tunawashukuru wakazi wa kata ya Kitunda pamoja na Kivule, mashekhe pamoja na wageni rasmi ambao walifika katika shughuli hii. Hatimaye hafla hii alhamdulillah imeweza kukamilika katika wakati huu na leo hii alhamdulillah.
Pengine shehe, lengo haswa la mashindano hayo ya Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni upi?
Lengo la mashindano haya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lengo la kwanza ni kuitaja na kuielezea na kueleza ukubwa na thamani ya Qur'ani katika mwezi huu, kwa sababu Qur'ani hii ambayo tunaisoma na imeshuka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan bila shaka. Kwa hiyo kwanza tunaiadhimisha kwa kushuka kwake katika mwezi huu, lakini pili ni kuhamasisha vijana wa Kiislamu kwa ajili ya kuendelea kuhifadhi Qur'ani hii, kwani kuhifadhi Qur'ani ndiyo msingi wa maadili ya kijana wa Kiislamu. Kwa hiyo tunayafanya haya mashindano ili kuwahamasisha wanafunzi na vijana wa Kiislamu kuweza kuhifadhi Qur'ani kwa bidii na juhudi kubwa.
Wito wako kwa waumini wa dini ya Kiislamu ambao wamehudhuria na ambao hawajapata nafasi kuhudhuria katika eneo hili ni upi?
Wito wangu kwanza, tunawaomba Waislamu wote wa maeneo haya ya Kivule na Kitunda na maeneo yote ya Dar es Salaam tusapoti Qur'ani. Tusapoti Qur'ani. Tunaposikia kuna jambo la Qur'ani, basi tuwe mbele kwenye kusapoti kwa namna yoyote, kusapoti kwa mali, kusapoti kwa hali. Tukizungumzia mali kwa maana michango mbalimbali unaweza kuchangia ili mashindano yaweze kukamilika, lakini tunapozungumzia hali, kushiriki kama hivi, kuja kutazama wanafunzi wakifanya mashindano ya Qur'an, lakini pia kuwepo katika maeneo mbalimbali yanayohusu Qur'ani, huku ndo kusapoti Qur'ani. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau wa Qur'ani, kwa wadau, kwa Waislamu kwamba tusapoti Qur'ani kwa kadri tutakavyoweza ili tuweze kupata malipo duniani pamoja na kesho akhera inshallah.
Nakushukuru sana Sheikh.
Shukrani sana.
Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ni mmoja kati ya walezi viongozi wa Faraja Islamic Foundation ambaye ameelezea kwa ufupi zaidi kuhusiana na swala zima la mashindano haya ya Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni funga ya tatu. Lakini pia ameshukuru wazazi, walezi na jamii yote Kiislamu ambao wamekuwa pamoja katika kuendea ama katika kukamilisha jambo hili la mashindano haya ya Qur'ani. Sabikha TV nayo ilikuwa hapa ili kuweza kuletea taarifa mbalimbali, lakini pia mimi ni Abu Ramadhani. Hadi hapa hatuna la ziada na kutakia siku njema na Ramadhan Karim.